Yes, of course Ibraah ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza wakati ambapo ameweza kualikwa katika kipindi cha Throne ambacho kipo kinapatikana katika radio ya Crown FM yake Alikiba, na kwa mara ya kwanza Ibraah ameweza kufunguka kwamba Alikiba ni babu yake, licha ya Diamond kupita babu, pia Alikiba ni babu yake kwa sababu ni mtu ambaye ana muda sana katika game ya Bongo Flava. Kwa hiyo kwake pia Alikiba ni babu yake, japokuwa na babu yake basi sio mbaya yeye mwenyewe kumuita Alikiba ni babu yake, of course. Lakini pia akaulizwa kuhusiana na muonekano wa studio ya Crown FM katika kipindi cha Throne ambacho kinaongozwa na Dula Planet, na majibu ya Ibraah ni kwamba moja kati ya radio ambayo alikuwa anaifuatilia by the way, na alikuwa anatamani vipindi vianze, na mwisho wa siku yeye ni moja kati ya watu ambao wameweza kufika. Pia nidhani kwamba ni moja kati ya watu ambao wameweza kualikwa katika kipindi cha Throne, na mwisho wa siku amependa the way ambavyo appearance ya mule ndani katika studio ya Crown FM inavyoonekana. Sasa Ibraah kuna vingi sana ameweza kufunguka, haswa nimekuambia kuhusiana na yeye ku appreciate mchango wa Alikiba katika Bongo Flava, lakini pia kuja kwa hii media itaweza kusababisha watu ama wasanii kuweza kupush kazi zao. Na haya ndio majibu ya Ibraah, kwa nakupatia wakati wa kuweza kumsikiliza Ibraah the way ambavyo alivyokuwa akifunguka zaidi.
Nipe mtazamo wako, umepaonaje Crown Media? Umekuja leo kwa mara ya kwanza, bila shaka taarifa unazo, umekuwa ukisikiliza radio, umekuwa ukiona kwenye mitandao huko.
Hakika.
Wewe kama mdau wa sanaa, mwanamuziki, una lipi la kusema?
Kikubwa ni kumpongeza tu mzee kwa sababu jue tuko na babu yetu kule, lakini nao ni babu yetu kwa sababu kaanza muda kapambana sana, na ukiona hatua kama hizi ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu sio kila msanii aliyopambana kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi kafikia hapa. Ameupiga mwingi sana mpaka leo Ibraah niko hapa napata platform hapa Crown Media, ni kitu kikubwa.
Oh yeah.
Yeah.
Una ndoto na wewe ya siku moja kuwepo sehemu ama kuanzisha kitu ambacho kitakuwa ni kwa ajili ya vijana wengi ambao wanakutazama, ni mashabiki zako na wanakufuatilia toka pale ulipoanza safari yako muziki?
Yeah, of course, kwa sababu sisi tumetoka mtaani kwenye familia za kimaskini na tunachoamini ni kusaidiana, ndo kumetufanya tukafika hapa pia.
Hakika.
So yeah, I wish one day Mwenyezi Mungu anibariki.
Unaishi kufanya nini?
Na wish kufanya mengi makubwa kwa sababu wazee wamefanya walivyofanya na tunahitaji kufanya vitu vingine zaidi.
Eti wazee. Ibra bwana.